Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za nyota na namba na kutafsiri ndoto mbalimbali, nikiwa nawatakia sikukuu njema na tunawapongeza Waislamu wenzetu duniani kote kwa kufanya ibada au kwa kutekeleza ibada ya saumu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azikubalie saumu zetu na ibada zetu. Na wale waliokuwa ndugu zetu wa karibu tumeishi nao vizuri, tumewafanyia mema na tuendelee kuwafanyia mema kwa maisha yote. Wapendwa, nikiwa naelezea matukio ya nyota zetu 12 kuanzia tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2022 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5 2022. Tukiwa tunaelezea, kwanza kumekuwa na maswali mingi ambayo yanaulizwa kutokamana na nyota. Kwanza, nyota maana yake kubwa ni kuwajulisha watu na kuwaandaa watu kujua matukio yao, na watu waendane na matukio yao, na watu wajiandae kuelekea yale mazuri wanayoyataka. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaona wanakuwa na maradhi, wengine wanaona wana mikosi, na tumekuwa tukifafanua nini maana ya mikosi. Mikosi ni ile hali ya mtu kutofanikiwa mambo yake, anafuatilia mambo yake ya aina yoyote, iwe mapenzi, uchumi, masomo, afya, na kutofanikiwa, yani kutotoka hali moja kwenda hali nyingine. Ile ndio tunakuwa tunasema ni mikosi. Mikosi inakuwa ni kinyume cha mambo mazuri. Kwa hiyo tumeona watu wengi wakiwa wanafuatilia darsa na washukuru zaidi, na maswali yamekuwa ni mengi kwa kweli, na furahi zaidi. Na hata nilipokuwa ninachelewa kuleta makala za matukio ya mwezi mzima, watazamaji, wasikilizaji wamekuwa wakinikumbusha kwa namna yoyote, Mwalimu vipi, mbona hatuoni matukio, una nini, una jambo gani? Nashukuru sana na ninafarijika kwa kuona yale ambayo tunaelezea yamekuwa yanaleta faida katika maisha yetu kwa ujumla. Tukianza na nyota ya kwanza ni nyota ya Kondoo kwa matukio ya mwezi huu. Tukisema mwezi huu ni kuanzia tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2022 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5 na 2022. Kwa hiyo matukio yao watakuwa na uadui. Uadui utakuwa ni mkubwa, huzuni zitaongezeka, unyonge, kufanyiwa kutetwa, kufanyiwa vitimbi, na hata zile neema walizokuwa nazo au bakhti walizokuwa nazo ni kwamba zitavurugiwa na mambo mingi hayatatimia. Na nyota na namba ya bakhti ni namba 22. Nyota ya pili ni nyota ya Ng'ombe. Ni wale kwa mwezi huu ni wakati mzuri wakapima afya zao na wakajiandaa kutokamana na hali za kubadilika, yani haswa itakuwa ni kutokana kwenye dhiki kuelekea kwenye neema zaidi, au kutoka kwenye tabu kuelekea kwenye raha, au kutoka kwenye huzuni kuelekea kwenye faraja. Hii au kipindi hiki ni kipindi kizuri cha wao kujibadilisha, kufuatilia tiba, kufuatilia utatuzi, kufuatilia maombi, kufuatilia dua mbalimbali ili waondokamane na hali kama hizo. Lakini pia wana nafasi nzuri ya kupima afya zao, wana nafasi nzuri ya kuanzisha mahusiano, wana nafasi nzuri ya kuanzisha biashara, na wana nafasi nzuri ya kuoa au kuolewa. Na namba ya bahati ni namba 23. Nyota ya tatu ni nyota ya Mapacha. Matukio ya mwezi huu kama nilivyoelezea ni kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2022. Watapata matukio ya kupata hela, mipango ya pesa, kutaka misaada au kusaidiwa, na pia vile vile watagombana zaidi na wanawake, haswa wanaume watagombana na wanawake na wanawake watagombana na wanamume. Na ni wakati mzuri kuandika mikataba mbalimbali au wasia mbalimbali, na kuna vitu vingi watavipata, na kila yale wanayoelekea katika mambo ya baadaye basi yatafanikiwa, japokuwa kuna nafasi kubwa ya kubadilika. Na pia vile vile watakuwa wanaombwa misaada, ni vizuri kama watatoa hiyo misaada. Na ni wakati mzuri wa kukopwa wakakubali kukopeka. Yani anakuja mtu anakueleza ana shida, basi usimnyime, inatakiwa umpe kadiri ya uwezo wako. Na pia vile vile kuna mambo yatakayotukia na kuna yale ambayo hayatatukia. Kwa hiyo yote kwa yote itategemea na hali zao. Tukielekea nyota ya nne ni nyota ya Kaa. Kwa matukio ya mwezi huu Ndugu watakuwa karibu, jamaa watakuwa karibu, na wale waliolewa watakuwa karibu na wakwe zao, na madeni yatadaiwa, na ni wakati mzuri wa kupokea ujumbe mbalimbali au akhbari mbalimbali, na ni wakati mzuri wa kupekua au kupekuliwa, yani kuchunguzwa, na wanayo nafasi nzuri ya kubadilika au kuelekea katika mambo yaliyokuwa mazuri. Na pia vile vile watakuwa na harakati za hapa na pale, na ni vizuri wakajichunga na mambo mbalimbali. Namba ya bakhti ni namba 25. Nyota ya Simba kwa kipindi hiki ni kipindi cha kuangalia makazi na hata kuangalia walezi, na ni kipindi cha kuangalia matukio yale ya mwisho. Kama ulikuwa na jambo lako hujajua hatima, maanake ni wakati mzuri sasa ukajua ile hatima ya hilo jambo lako. Na siri nyingi hapa zitafichuka na migogoro itatokea kwa wale ambao waliokuwa na mahusiano na akina mama, migogoro itajitokeza, na ni wakati mzuri wa kuchunguza kati ya mambo mawili ya kheri na shari yatakao yaangalie wewe mwenyewe. Na pia vile vile ni wakati wa kujichunga na mambo yale ya upotevu na yale mambo ya kuongoka, yani kati ya kupotea na hali ya kuongoka. Kwa hiyo wewe itakuwa ni wakati mzuri huu wa kujichunga. Lakini pia wale ambao waliopoteza vitu vyao ni wakati mzuri wa kuvichunguza. Mfano, umetafuta kitu chako ndani ya nyumba hujaona, kipindi hiki ni kizuri, ukatafuta sasa kitu hicho utakiona. Namba ya bakhti ni namba 80. Nyota ya mashuke kwa kipindi hiki, mambo mengi yatahusisha watoto, furaha, na mtegemee kupata zawadi mbalimbali au ujumbe mbalimbali zenye furaha, na ni wakati wa kubadilika, yani kufanya ibada. Ni wakati wa kuacha mambo mabaya mabaya na kufanya mambo yaliyokuwa mazuri mazuri. Na ni wakati mzuri pia wa kufanya mazoezi katika miili, na ni wakati mzuri wa kufanya starehe, lakini starehe inatakiwa wewe mwenyewe uwe makini nazo. Utaona kila jambo la katika starehe linanyooka, wala si furaha kwako. Inatakiwa wewe ulichunge jambo hilo la kufanya starehe ili usiingie katika matatizo yaliyokuwa makubwa. Na wale ambao wako katika mambo ya ushindani ni wakati mzuri, kwa sababu wana nafasi nzuri ya kushinda, haswa ikiwa watu hawana mikosi. Mara nyingi nimekuwa nikieleza mikosi, mikosi, wengine wanaona kama naongea msamiati mzito, lakini ni neno ambalo linahitaji nilirejerejee kuwazindua watu, kwa sababu mikosi nimeelezea ni kinyume cha mambo mazuri. Kwa hiyo kama unaona mara zote mambo yanakuwa sio mazuri, haya matukio hayataongoza hayo matatizo yako au hayatakuondoshea hayo matatizo yako. Kwa hiyo utaona matatizo yameziwia zile opportunities ulizokuwa nazo, zile nafasi nzuri za wewe kufanikiwa, lakini kwa kuona mikosi manake itabaki tu mipango mipango inakuja, lakini haufanikiwi. Namba ya bakhti ni namba 54. Nyota ya mizani kwa kipindi hiki maradhi yatawaongezekea, mtaugua mara kwa mara, magonjwa yatakuwa ni mengi, matatizo, maafa, yani yatajitokeza mara kwa mara. Pia vile vile kupoteza na kuibiwa kutajitokeza mara kwa mara, na migogoro, utaona mambo mengi yale ambayo hukuyatarajia ndio yatakayokuwa yanatokea. Kwa mfano, ulitaraji kupata raha, utaona unaletewa matatizo. Kwa hiyo utaona mambo kama hayo yanatokea mara kwa mara. Kwa hiyo namba ya bakhti ni namba 1. Na nyota yetu ya 8 ni nge. Kipindi hiki upendo kwa wanawake, kwa wanaume ni wakati mzuri kuolewa, kuanzisha mambo ya mahusiano. Yule uliokuwa unamhitaji utaona ndio amejitokeza. Au wewe lile wazo litakalokuja la kuamua sasa huyo ndo anafaa, basi shikia pale pale. Lakini msisahau kuwa mnaangalia tabia. Tumekuwa tunashauri mara nyingi watu waangaliane tabia zao kabla ya kuingia katika mahusiano. Watu wamekuwa wakiingia katika mahusiano kwa mitazamo tofauti. Ima anajua huyu atanisaidia, huyu ana pesa atanipa, huyu nikiwa naye maisha yatakuwa mazuri. Kumbe tabia ziko tofauti, kwa yale matumaini yote na matarajio yote yanakuwa yanapotea. Kwa hiyo Itakuwa ni wakati mzuri wale waliokuwa kwenye ndoa pia wakawa waangalifu ili ndoa zao zisiharibike. Migogoro itajitokeza na kuibiwa kutajitokeza pia katika nyota hii ya nge. Namba ya bahati ni namba 47. Nyota ya tisa ni nyota ya mshale. Kipindi hiki taarifa nyingi zitakuwa za wasiwasi, habari nyingi zitakuwa za kutisha, mambo mengi hayatatimia, ahadi nyingi hazitotekelezwa, utaibiwa zaidi vitu vyako. Kwa hiyo ni kipindi unatakiwa uwe na subira zaidi. Utaona hata zile mali ulizokuwa unataraji zikusaidia au akiba zako zitapotea, au ukizipata basi matumizi yatakuwa sivyo ndivyo. Kwa hiyo ni wakati wa kuwa mwangalifu zaidi na uwe na subira, kwa kuwa kila utakalolitarajia halitoenda sawa sawa. Namba ya bahati ni namba 39. Nyota yetu ya 10 ni nyota ya mbuzi. Watu wa mbuzi kipindi hiki safari zitakuwa ni nyingi, madeni yatakuwa ni mengi, watu waliokuwa na wadai watahitaji kulipwa madeni yao, na ni wakati mzuri wa kubadilika tabia. Mara nyingi watu wa nyota ya mbuzi hujitia kujua zaidi, yani kujua jua, kung'ang'ania vitu ambavyo hawana maarifa navyo, kuonesha kujua, kwa hiyo ni makosa makubwa. Kwa hiyo kipindi hiki inatakiwa muwe waangalifu zaidi, na pia muache ujanja ujanja kipindi hiki, na siri zenu ni wakati mzuri sasa mkazificha. Na ni wakati mzuri pia kufanya kinga za miili yenu, kufanya kinga za mambo yenu, kufanya kinga kwa kila hali, una shamba, una duka, una mpenzi, kufanya kinga asije akakukimbia. Na pia vile vile ni wakati mzuri wa kuongea jambo likasikilizwa. Una nafasi nzuri ya kuanzisha mipango ya maisha ya mbali. Namba ya bahati ni namba 10. Nyota ya 11 ni nyota ya ndoo. Kwa kipindi hiki mtegemee kutekelezewa haja zenu, na wale wanaotafuta kazi ni wakati mzuri mtapata kazi, na wale ambao walikuwa wamepoteza matumaini katika jamii basi matumaini yatarudi. Ina maana wataheshimika, watapata heshima, watapata utukufu, wataonekana wa maana, lakini sharti usiwe na mikosi. Ikiwa una mikosi, nafasi kama hizi utaona hazina faida na wewe. Pia vile vile ni wakati mzuri wa kuhitaji misaada, na pia nyie mtapata mialiko mara kwa mara, mtapata misaada mara kwa mara, wa marafiki wa pia wataongezeka pia. Kwa hiyo utaona mambo yatakuwa ni mazuri, na wale waliofanya mazuri utaona waliowafanyia mazuri wanakumbuka zile ihsani mlizokuwa mmewafanyia. Pia vile vile ni wakati wa kuwa makini zaidi, kwa kuwa kuna kesi ambazo zitakazowafikia, yani mashauri, mtapata kesi. Pia vile vile kuna malalamiko yatakayojitokeza haswa kwa walezi au wazazi, na namba ya bahati ni namba 29. Nyota yetu ya mwisho ni nyota ya samaki. Kwa kipindi hiki matumaini yatakuwa ni makubwa, furaha zitakuwa ni nyingi, na pia vile vile ni wakati wa kujichunga zaidi na mambo mbalimbali, maana mtakuwa mmejiamini kupitiliza, lakini siwe hivyo, kwa kuwa kuna mambo mengi yatawaharibikia, kuna mambo mengi yanaweza yakapotea. Lakini pia mnayo nafasi nzuri ya kupata misaada, na ile misaada mkaiendeleza, mkapata neema na zile neema mkaziendeleza. Wale waliokuwa wanajenga au kutafuta mashamba, ni wakati mzuri wa kuyaendeleza, na misaada mtaipata mara kwa mara. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa kutuliza akili zenu, wa kutuliza zile tabia zenu za kupenda raha raha zaidi, starehe, ili muweze kufanya mambo yatakayowasaidia baadaye. Wale waliokuwa na mikosi, msisite kuwasiliana na Maalim Abalhasan Jumari, mtaalamu wenu wa nyota na elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali, na maswali yataulizwa kwa kufuata namba ya simu. Watu wengi wamekuwa wakiuliza online moja kwa moja, kwa bahati mbaya na kwa siingii mara kwa mara kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, kwa hiyo nakuwa na wajibu kwa ufupi. Kwa hiyo inapendeza yule mtu atakayekuwa anahitaji maelezo marefu tukawasiliana naye moja kwa moja, akapata maelekezo na akapata ufafanuzi wa kina katika mambo yake. Namba ya bahati kwa nyota ya samaki ni namba 30. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar. Karibuni sana, nawatakia sikukuu njema.